Ule mwanaume kama Gachagua, mwanaume ako amebeba zake mbili, anatakia nini mama? Mwanaume timamu, mwanaume anatakia nini? Wewe kama Gachagua uko na maneno, kama uko na maneno, wachana na Susan Kihika, wachana na Cecily Mbarire, wachana na kina Gladys Wanga, wachana na mrembo wa Bahati, wachana na Betty Maina. Kama wewe ni mwanaume uko na tatu na shuku uko na moja, deal na mimi, ng'ang'ana na Mheshimiwa Sudi, ng'ang'ana na wanaume, ng'ang'ana na wanaume, pana sumbuana na wamama. Ama labda umebeba, huna kitu umebeba huko chini. Kama umebeba wewe Gachagua, kama umebeba kama wanaume wengine, pigana vita wanaume, pigana vita wanaume, pigana na wamama hiyo. Wewe Gachagua, umaisikia tukitaja Jane Kihara? Umaisikia tukitaja wale wamama wote wana support Martha Karua? Sababu sisi tunaheshimu wamama, sababu sisi hatutaki vita na wamama. Wamama wakijisukuma mpaka wafike huko juu ni washikiliwa na wanaume yote, lakini mwanaume unang'ethia hii town yote hii mzima yote na unapigana na wamama, wewe ni mwanaume tani ngapi wewe? Yoplel senje kabisa, yopsenje yopsenje, unasumbuana na wamama hii dunia yote, unataka nini? Kama uheshimu wamama, kama unataka mwanaume ng'ang'ana na Sam Mburu. Sam Mburu alikuwa anakulea kama mtoto, alikuwa anakupea mpaka pesa ya lunch. Unazunguka ukiwa deputy president, ulikuwa unaishi ukimwomba mpaka supu. Sumbona mbona using'ang'ana na wanaume, wewe unang'ang'ana na wanawake? Wewe Gachagua, wachana na wanawake, wachana na wamama. Kama huna kitu kwende kabisa, ama tukutafutie mwanaume hata wewe. Tukutafutie mwanaume. Ndio ukuwe mama wewe, sababu unapenda kusumbua mama sana. Si ukuwe mama, tukutafutie mwanaume. Yosenje wewe. Bas, bas, Salgaa, eh? Salgaa. Salgaa, eh? Nyinyi ndio Salgaa. Wale wanoma. Salgaa wale fire. Salgaa wale hatari. Salgaa wale walichanuka kitambo. Salgaa wale walijua town kitambo. Tusalimiane Salgaa, tusalimiane Salgaa, tusalimiane Salgaa mpaka kule. Bas, kwa wale hamunijui, naitwa Mheshimiwa Kiborek. Mheshimiwa Kiborek ni mjumbe kutoka kule Mogotio. Na kule Mogotio leo tumekuwa na mtu anaitwa Fire si Fire. Amenituma niwasalimie. Mnamjua Fire si Fire? Watu ya Salgaa niwaambia kwamba nyinyi ni watu wazuri sana. Nimekuja hapa hii empowerment sababu nyinyi ni watu top sana. Nyinyi ni watu matop shota sana. Ndio nimekuja sasa kuhakikisha kwamba tumesaidiana, tumewaempower vijana na tumejengana. Watu ya Salgaa na watu ya Mogotio ni marafiki sana. Watu ya Mogotio na watu ya Salgaa ni watu wajanjezi. Ni watu ambaye wanajua ujanja wa kusurvive hii Kenya yetu, si ndio? Sasa mimi sina mambo mengi, nataka niwaambie tu mambo mawili. Moja ni kwamba rais wetu William Ruto na DP yetu Kithure Kindiki ni watu ya kwenda term ngapi? Ni noma ama si wanoma? Kuna watu wameangalia rais yetu wakamuona usiku, wakafikiri rais hana jeshi, nafikiri rais hana watu wanasimama nyuma yake. Nataka niwaambie ya kwamba waangalie penye wako na wajue rais yetu anapoongea hayuko peke yake, ako nyuma ya Wakenya karibu milioni 20, ambayo mmoja wao wako hapa Salgaa. Wale wengine wanasumbuana na rais ati pesa ya mafuta, bei ya mafuta imepanda juu. Kule Strait of Hormuz Iran walianza vita yao na Israel na Amerika, hatukukua. Alafu wakati imefungwa mahali ya kutoa mafuta, watu wanasema bei ya mafuta imeongezwa. Si kama wewe ni mwanaume uende na rungu ufungue ile Strait of Hormuz ndio mafuta ikuje hii Kenya? Mtu anaongea, kwani tuko na shimo ya kuchimba? Kwani tuko na shimo ya kuchimba ya mafuta Salgaa? Si mafuta inatoka Iran? Ikifungwa Strait of Hormuz, ni rais ndiye alifunga? Ni rais ndiye alituma missile Israel? Ni rais ndiye alituma missile Amerika? Sasa mtu mwenye ako na akili, kichwa imeikaa yoplel. Mtu yoplel. Yoplel. Plalimangen wewe Wamunyoro na hiyo timu yako yote. Heshimu rais wetu. Heshimu rais wetu. Tukubalie rais afanye kazi. Wewe tulikupea kazi miaka 2. Haki ya Mungu haukufika Salgaa. Haki ya Mungu haukufika Mogotio. Haki ya Mungu haukufika hii msituni. Saa hizi umekaa hapo unang'etia ng'etia, unazunguka kwa makanisa na fitina. Si ungekuja hapa Salgaa kuempower vijana, ungekuwa mwanaume. Ya pili, ule mwanaume kama Gachagua, mwanaume ako amebeba zake mbili, anatakia nini mama?
Mwanaume timamu, mwanaume anatakia nini? Wewe kama Gachagua uko na maneno, kama uko na maneno, wachana na Susan Kihika, wachana na Cecily Mbarire, wachana na kina Gladys Wanga, wachana na mrembo wa Bahati, wachana na Betty Maina. Kama wewe ni mwanaume uko na tatu na shuku uko na moja, deal na mimi, ng'ang'ana na Mheshimiwa Sudi, ng'ang'ana na wanaume, ng'ang'ana na wanaume, pana sumbuana na wamama. Ama labda umebeba, huna kitu umebeba huko chini. Kama umebeba wewe Gachagua, kama umebeba kama wanaume wengine, pigana vita ya wanaume, pigana vita ya wanaume, pigana na wamama hiyo. Wewe Gachagua, umaisikia tukitaja Jane Kihara? Umaisikia tukitaja wale wamama wote wana support Martha Karua? Sababu sisi tunaheshimu wamama, sababu sisi hatutaki vita na wamama. Wamama wakijisukuma mpaka wafike huko juu ni washikiliwa na wanaume yote, lakini mwanaume unang'evya hii town yote hii mzima yote na unapigana na wamama, wewe ni mwanaume tani ngapi wewe? Yo blel senje kabisa, yo senje, yo senje, unasumbuana na wamama hii dunia yote, unataka nini? Kama uheshimu wamama, kama unataka mwanaume ng'ang'ana na Sam Mburu. Sam Mburu alikuwa anakulea kama mtoto, alikuwa anakupea mpaka pesa ya lunch. Unazunguka ukiwa deputy president, ulikuwa unaishi ukimwomba mpaka supu. Sumbona, mbona using'ang'ane na wanaume, wewe unang'ang'ana na wanawake? Wewe Gachagua, wachana na wanawake, wachana na wamama. Kama huna kitu, kwende kabisa, ama tukutafutie mwanaume hata wewe. Wewe tukutafutie mwanaume. Ndio ukuwe mama wewe, sababu unapenda kusumbua mama sana. Si ukuwe mama, tukutafutie mwanaume. Yo senje wewe.